Hapa tunautafuta. Tunautafuta. Hapa tunautafuta umeme. Tunautafuta umeme. Tunautafuta umeme.
Kila siku tunazungumza kuhusiana na ubunifu, namna ambavyo vijana wa Kitanzania wanaweza wakatumia fursa mbalimbali ambazo aidha zinakuzunguka kwenye maeneo yako mbalimbali kuzigeuza kuwa fedha. Na sisi leo hii tumejielekeza mpaka eneo moja linaitwa Kigogo Mkwajuni. Na hapa kuna jamaa ambaye ni kijana, yeye ameamua kujishughulisha tu na shughuli za ufundi kama unavyotazama kwenye ofisi hii hapa, na anachokifanya yeye ni shughuli mbalimbali za ufundi wa umeme. Lakini kilichotufanya sisi kufika hapa ni mwamba huyu bana, yeye amedesign, amebuni mkojo huu wa binadamu, yeye ameuongezea thamani na kufanya vitu fulani pale na kugeuza kuzalisha umeme. Kwa namna gani ameuzalisha umeme? Ndio safari ambayo imetuleta sisi kufika hapa Kigogo Mkwajuni. Kijiwe hiki cha mwamba huyu kinaitwa, anafahamika maarufu kama Bora TV. Bana,
Mambo ni safi kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha na leo nimetembelewa na East Africa TV. Jina langu naitwa Twaibu Shabani, ni mkazi wa Kigogo Mkwajuni. Ajira yangu mimi ni fundi TV. Sasa katika ufundi wangu nimetengeneza, nimebuni mkojo, nimeubadilisha umekuwa umeme. Mkojo huo unawasha taa. Mkojo huo unawasha taa na unachaji simu. Mkojo huu wa kwetu wenyewe, kwa hiyo ndicho ambacho nilichokibuni.
Kuna watu wanauliza sasa hivi na wanasikia kwa namna gani mkojo, kwanza uweke vizuri mkojo wa nani, kwa sababu kuna mkojo wa wanyama, punda, binadamu na nini. Ni mkojo huu wa nani, wanyama wa aina gani, na unafanya nini kwa maana kuongezea thamani
Huo ni mkojo wa binadamu ambao ni mkojo wa kwangu mimi mwenyewe kabisa kabisa kabisa.
kabisa. Ufanyaje?
Huo mkojo nilichokifanya kwanza nimeuvundika. Yaani nimeuweka kwamba uchache. Baada ya kuchacha ndio nikachukua material tofauti tofauti nikaweka kwenye mkojo ili uweje, ili uwe mkali. Sasa nikawa naufuatilia taratibu taratibu, lakini nilikuwa naufuatilia na speaker. Nikawa naufuatilia na speaker, naona speaker inafanyaje, inakoka, inafanya koko koko koko, yani kama ukichukua waya huku na ukichukua waya huu na huu, alafu ukigusanisha na bekti, unasikia speaker inafanyaje, inakoka. Sasa mimi nilivyopeleka kuchukua kutumia jivu, ili jivu ili la mkaa ili, na kwenda kwenye mkojo, naona mkojo unakoka hivi. Nikasema, huu mkojo una nini? Okay, nikawa naufuatilia taratibu taratibu, nikaona kwamba mkojo katika kufuatilia kwangu, yani nikaona kwamba unachaji simu, unawasha taa.
Watu wanataka kujua hapa mpaka kufikia kuchaji simu, kuwasha taa, ni vitu gani ambavyo umevifanya ili kuweza kupata hii nguvu, na ni volts ngapi ili kuweza kupata zile capacity za kuweza kuchaji taa ama umeme
Okay, tumepata voti 12. Tumepata voti 12 na hapa kuna hiki kifaa hiki. Kuna hiki kifaa hiki. Hiki kifaa nimeipa jina la, inaitwa remotra. Remotra yake. Kwamba hapa kati kuna circuit nimeidesign, alafu hapa kuna hili jivu hili. Hili jivu la mkaa hili. Nimechanganyia, nikaja nikapata nini? Nikapata voltage 12. Kwa hiyo hii remote hii ikiingia kwenye hilo dumu la lita 5, dumu la lita 5 la mkojo, yani hii remote inakuwa inajiwasha huku kwenye waya zinatiririka voti, kama hapa inatiririka voti 9 hapa tunapata, alafu hapa tunapata voti 12, ndio inakuja kuwasha nini?
na mkojo sasa hivi?
Inakuja kuwasha taa, inakuja kuwasha taa, inakuja kuwasha na nani?
Chajia.
Unachaji simu hapo.
Na umeshaenda kwenye ngazi mbalimbali zinazosimamia, mfano mamlaka ya kusimamia umeme Tanzania, mfano TANESCO, kukutana na wataalamu mbalimbali ama SIDO kuangalia hiki ambacho wewe umebuni hapa.
Kwa wataalamu mbalimbali sijaenda. Kwa wataalamu mbalimbali sijaenda. Naishukuru tu East Africa TV kama hivi naonekana ulimwenguni kote kuonesha hiki kitu ambacho nilichokibuni. Kwa hiyo kama atatokea mdau yoyote yule ama serikali yangu tukufu kwamba kuniunga mkono hii niliyoitengeneza hii, ili kwamba isaidie kwa jamii, Kupitia huu ubunifu wa mkojo wa binadamu kubadilisha umeme.
Wewe unanufaikaje na ubunifu ambao umefanya? Kwa sababu kuna bunifu mbalimbali umeshaanza kuzifanya, lakini hii ambayo umefanya ya mkojo na bunifu zingine unanufaika nazo kwa namna gani?
Kunufaika kama ile ya mwanzo. Mwanzo hapa kwenye ofisi yangu hapa kuna kifaa nimekitengeneza ambacho kinakuwa kinalinda ofisi, kwamba yoyote yule mwizi amekuja hapa ofisini kwangu ili aibe, basi hicho kifaa kinakuwa kinamfanyeje? Kinamtandika shoti. Sasa ile shoti, kumtandika shoti kwamba kinakuwa kimemwadhibu na kinamstua kwamba asiendelee kufanya uhalifu. Kunufaika kwamba manufaiko ni
Fedha, yani fedha, labda umeshapata fedha nyingi kutokana na hizi watu wanakuletea kazi,
kazi unazungumzia kama kuwatengenezea watu au
kuwatengenezea watu ubunifu wako na wao wakatamani zaidi unachokifanya.
Okay. Asante sana ndugu mwandishi. Kwenye upande wa hiki kifaa, hiki kifaa matilio yake nimeokoteza okoteza kwenye socket humo. Sasa issue inakuja hivi. Ingekuwa kwamba matilio yake yanapatikana kwa njia rahisi, hapo kweli mimi ningenufaika kwenye upande wa mauzo, kuwauzia watu, kusaidiana ili kupata pesa. Maana matilio yake mimi nimeokoteza okoteza humo kwenye saketi. Lakini angekuwepo kwamba yani yanapatikana kwa njia ya rahisi kabisa, basi ingekuwa vizuri.
Na tuangalie, kuna wabunifu wengi sana Tanzania ambao wanatazama sasa hivi ni vijana kama wewe, lakini bado changamoto zao zinakuwa ni nyingi sana. Wewe ukiangalia masuala gani ya msingi ambayo yanakubana na unatamani sasa hivi anayekutazama hapa kwenye TV aweze kuangalia, tukiwekeza kwa huyu jamaa kiasi fulani, basi tunaweza tukapata kitu fulani.
Kama atatokea mdau yoyote yule atawekeza huu umeme wa mkojo, kwa kweli itakuwa vizuri kabisa yani, na tunaweza tukapata faida yake. Tukapata faida yake.
Ndio. Na mtazamaji, kwa hiyo unasikia sasa hivi ni kwamba kumbe tunakokwenda sio muda mrefu mkojo utakuwa dili, kama ikithibitika zaidi kwamba bana, kama anavyofanya jamaa hapa mbunifu, anachaji simu kwa kutumia mkojo, anawasha taa kwa kutumia mkojo, na huenda mkojo pia hata Frank hapa ambaye anapiga picha, mkojo wake sio siri, unaweza ukaanza kuuzika ukanunua mkojo kwa thamani kubwa, au tunakuletea bure tu.
Mkojo sio ku nani, yani kwamba kama hivi mimi si mbunifu, nimegundua mkojo unaleta umeme. Itakuwa vizuri kwamba yani zitakuwa zile choo zile vyoo vya kisasa, kwamba choo kina tenki kubwa. Sasa utakuta huku yani huku mtu anapokojoa kule kwenye tenki unakwenda mkojo kama mkojo. Kwa hiyo yani kila nyumba kunakuwa na matenki yale ya nani ya mkojo. Sasa ule mkojo ule unafuliwa umeme kama hivyo remote hiyo, ili usaidie kwa jamii.
Umesikia mmoja wa vijana wabunifu sana ambao akizungumza namna ambavyo ametumia ubunifu wake kubuni mkojo na kuwaomba wadau wa Tanzania, serikali kuweza kuwekeza kwake endapo itaonekana inafaa, na vijana kama hao wakaweza kuendeleza, wanaweza kuwasaidia wenzao wa Kitanzania wengi sana. Kutoka hapa Kigogo Kinyamwezi kwa hii leo, mimi ni Donald Mtani. Tunakwenda kuona namna gani ambavyo atatupitisha anaungaje mkojo na wanawekaje hizo vitu, na sisi tuone bwana mkojo unakuaje, unawasha taa na unachaji simu hapo.
Mtaona sasa jinsi mkojo unavyochaji simu na kuwasha taa. Mpenzi mtazamaji, tunachukua hii remote tunaingiza katika kidumu cha mkojo wa lita 5 ili mjionee kwamba mkojo wa binadamu nimeufanyia sayansi, nimeubadilisha, inawasha taa na kuchaji simu. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi tunaingiza hii remote. Kwanza tunasogeza dumu letu hapa. Baada ya kusogeza dumu letu tunaingizia kama hivi. Tunaunganisha AC. Maana ni ajali imetokea hapa, AC imekata. Tunaiconnect AC Kama mlivyoona mkojo nimeubadilisha umekuwa umeme. Kwa hiyo nilikopo naomba kama kuna wadau, mdau yoyote yule, serikali yangu tukufu ambao wameliona hili jambo, kwa hiyo naomba wanishike mkono. Napatikana Kigogo Mkwajuni, mtaa wa Magenge Mengi. Jina langu Twaibu Shabani. Vijana ambao wabunifu wenzangu, ni neno ambacho ninachowaambia tusikate tamaa. Tusikate tamaa. Kama vipo ambavyo ni va kubuni, yani vizuri zaidi ya hivi nilivyofanya mimi. Tusikate tamaa. Kama hivi vyombo vya habari vipo, tunawaoneshea ubunifu wetu. Usikate tamaa, ipo siku tu unashangaa mdau amependa ubunifu wako, anakushika mkono. Kwa hiyo hilo ndio neno kuu ambalo nawaambia wabunifu wenzangu.
Ikitokea kuna mtu akataka kukushika mkono kwa maana kwenda kukuongezea elimu zaidi, uko tayari?
Akitokea mtu anishike mkono ili anipe elimu zaidi, itakuwa vizuri sana. Nitamshukuru Mungu. Ili maana kwa hapa kama unavyoona sijaenda VETA, sijaenda wapi, bali ni ufundi wangu mimi nimepitia kwa mafundi, 50. Afu nilikuwa mjanja. Naweza nikaenda kwa fundi huyu nikaona kwamba idea yake ndogo, nikatoka nikaenda kwa huyu nikajua huyu fundi idea yake kubwa. Nikakaa miaka miwili, miaka mitatu yote kufanyaje? Yani kuchota ujuzi. Kwa hiyo kama akitokea mtu wa kunipeleka kielimu zaidi, basi mimi nitamshukuru Mungu.
Jina naitwa Asma, ni mkazi wa Kigogo. Ni fundi wetu mzuri sana, anaturekebishia ma TV, deki, redio, chochote unachokiona wewe ambacho cha umeme anaturekebishia.
Bana, umeona ubunifu wake aliobuni hapa?
Nimeuona.
Unasemaje wewe kwa maoni yako?
Mimi nimeona tu ubunifu wake ni mzuri sana. Ina maana kama kuna mtu atakuja kutokea amsaidie, kwa sababu ni fundi hodari sana hapa, watu wote wanamfahamu.
Langu naitwa Saidi Ramadhani Ulanga au Bwana Kamanda Agaga. Kwa kijana kwa kweli naomba wadau wajitokeze tu ili wamsupport kidogo, kwa sababu kidogo ana idea alafu mwenyewe anajituma sana. Kila wakati ukipita hapa mambo yake anakuwa anaelewa mwenyewe. Na kusema kweli hata hapa katika ofisi yake kuna shoti ambazo anazitengeneza yeye mwenyewe katika ulinzi. Sisi ni walinzi hapa, lakini huwa anatutahadharisha hapa kidogo, naweka miundombinu ya kutegatega hapa. Alitufahamisha sisi walinzi wake na tunaenda naye vizuri.
Tulikuwa hapa maeneo ya Kigogo Mkwajuni, umetazama namna ambavyo vijana wanabunifu wana nafasi ya kuwaza vitu kadha wa kadha, kama ambavyo umeona huyu jamaa ambaye amechukua mkojo wa binadamu na ameugeuza kwa kuongezea tu vitu vya kibunifu, na tumeshuhudia taa ya umeme ikiwaka, lakini pia simu ikichajiwa. Bana, kutoka Kigogo Mkwajuni hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Donald Mtani, na bana, asante sana mwanangu kwa ubunifu ambao umefanya. Noma sana.
East Africa TV nimefurahi sana kunitembelea leo. Kwa kweli saluti kwa mkurugenzi.
Huyu jamaa ni mdau wa East Africa TV, kama unavyoona imewekwa kabisa hapa 88.1. Bana, safi sana kutoka Kigogo Mkwajuni. Kigogo.
Kigogo Mkwajuni, mtaa wa Magenge Mengi.
Bana, hii ni Kigogo Mkwajuni. Magenge mengi nasikilizika sana 88.1, na tumesikiliza hapa moja ya jingo ambalo limetengenezwa kutokea hapa hapa. Inaitwa la Mama Mia. Ukisikiliza Mama Mia, bana ndio huyo hapa.
Rugegwa, mzee Rugegwa mwenyewe ndio mimi. Babu Rugegwa.
Ndio.
Unataka kunielewa? Mimi naitwa Babu Mzee Rugegwa.
Bana ndio huyu.
Nina miaka 92. Sawa.
Bana ndio huyu.
We Barnaba, we mkurugenzi Barnaba. Umenijua? Mimi naitwa Babu Mzee Rugegwa.
Umetisha sana bana. Bana, mbali ya ubunifu alionao kuna vitu vingine vya ziada navyo. Donald Mtani, EATV.